Mambo vipi? Karibu kwenye Trapa Sports. Leo ikiwa ni tarehe ya 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Leo tukienda kushuhudia mechi kubwa pale Emirates Stadium, Arsenal akipambana na Manchester United kwenye raundi ya tatu ya FA Cup msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025, au sio? Arsenal imeshinda kikombe hiki mara 14 na leo wakiwa nyumbani wanaenda kutafuta ushindi dhidi ya Manchester United kuweza kujikatia tikiti ya kuzidi kupambania kombe ili bana waweze kupata kombe la 15, au sio? Na sio mechi ya kirahisi kwa sababu Manchester United wako kwenye form bwana. Mechi mbili za nyuma bwana, tukiziangalia hapa hivi, Liverpool wakicheza na Liverpool waliweza kutoka sare ya 2-2 na hapo walionyesha mchezo mkubwa zaidi, au sio? Manchester United bado lakini waliweza kupigwa na Newcastle mechi ya nyuma, lakini hapo utaona Manchester United wako kwenye ile form yao, au sio? Arsenal wako kwenye form, au sio? Kwa sababu Arsenal wameweza kushindwa mabao 2-0 kwenye kombe la Carabao Cup na wakaweza kutoka sare na Brighton mechi mbili ambazo zimefuatana hapa hivyo, au sio? Hapo utaona kweli Arsenal kuna sababu, kuna kitu ambacho kinawafanya wasifanye vizuri kwenye mechi zao, au sio? Basi kwenye bana kikosi, au sio? Saka atakosekana kwenye kikosi cha Arsenal akiwa ni tegemezi kubwa sana kwenye kikosi cha Arsenal, atakosekana. Manchester United bado bana wako na kikosi full charge, au sio? Kwa hiyo tunatarajia kuona wakifanya vizuri, lakini wacha tuone dakika 90 na mazidadi za refa katikati ya uwanja, au sio? Nataka nikusomee bana kikosi ambacho kinaweza kuanza kati ya Arsenal na Manchester United, na au sio bana, tuanze na Arsenal, David Raya kuanza mchumani bana, Jurrien Timber, William Saliba, Gabriel Magalhaes, Riccardo Calafiori, Myles Lewis-Skelly, Martin Odegaard, Declan Rice, Mikel Merino, Gabriel Martinelli na Raheem Sterling ndio kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza dhidi ya Manchester United upande wa Arsenal. Manchester United, Amorim amemwanzisha Onana, Leny Yoro, Harry Maguire, Lisandro Martinez, Amad Diallo, Manuel Ugarte, Kobbie Mainoo, bana Diogo Dalot, Bruno Fernandes, Alexander Garnacho, Joshua Zirkzee. Hiyo ni kikosi cha Manchester United ambacho kinaweza kuanza dhidi ya Arsenal, au sio? Kwa hiyo tutarajie mechi kubwa sana kati ya hizi timu mbili ambapo bwana soka duniani kote wapenda soka watakuwa wanaangalia bana nani ataibuka na mshindi au na ushindi. Tuangalie hapa hivi Arsenal dhidi ya Manchester United kwenye mechi tano ambazo zimepita waliweza kufanya fanyaje, au sio? Tunaona hapa hivi, wacha tuone itakuwaje kwenye mechi hizi tano. Arsenal bana, tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2025 Arsenal waliweza kumshinda Manchester United 2-0. Tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2024 Manchester United wakiwa nyumbani waliweza kushindwa na Arsenal magoli 2-1. Tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2025 Manchester United waliweza kushindwa na Arsenal bao 1-0. Tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023 Arsenal wakiwa nyumbani bana aliweza kumshinda Manchester United mabao 5-1. Tarehe 27 au sio mwezi wa 7 mwaka 2023 Arsenal wakiwa nyumbani waliweza kushinda Manchester United magoli 2-0, au sio? Tarehe 22 bana mwezi wa kwanza mwaka 2023 Arsenal waliweza kumshinda Manchester United magoli 3-2. Utaona hapa hivi kiukweli kwenye mechi hizo tano ambazo zimepita Arsenal wakicheza na Manchester United, Arsenal wameweza kushinda mabao mechi 4 na Manchester United kuweza kushinda mechi moja. Hapo utaweza kuona kupea Arsenal ubingwa dhidi ya Manchester United kwenye mechi hizo tano. Lakini leo ni mechi nyingine mpya kabisa ambayo tunaenda kuishuhudia pale Emirates Stadium, ikiwa ni bana pressure nyingine, ikiwa ni mchezo mwingine, ikiwa ni bana mentality nyingine kwenye Emirates Stadium. Kwa hiyo tuweze bana kuweza kudadisi mechi kwenye 90 minutes, mechi itendaje, lakini tutarajie makubwa kwenye timu zote mbili na ushindi bana uende kwa timu ambayo itakuwa imefanya vizuri, au sio? Mimi ni Top 94 94 nice 945 94 fantastic. Hii ni Trapa Sports bana. Eka comment yako hapo chini kama wewe ni fan wa Arsenal unatakia Arsenal ushindi, eka comment yako. Kama wewe ni mwana Manchester United unatakia Manchester United ushindi, weka comment yako hapo chini. Unatarajia mechi itoke bao ngapi kama wewe fan wa timu husika, au sio? Mimi ni Top 94, subscribe, like, comment, share. Bana tukutane hapo kwenye bara zingine. Peace out.